Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Ya mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ni siku nyingine tena hii hapa tunakutana katika nafasi yetu nzuri kabisa ambapo mimi huwa nakusogezea magazeti ambayo yamejiri hapa nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kumbuka leo ni Jumatatu tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, karibu sana katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa. Mimi nianze kukuletea vichwa vya habari nikianza gazeti hili hapa la Habari Leo, nakwambia waliokosa nafasi kidato cha tano wa ula waliokosa nafasi kidato cha tano wa ula, ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Nakwambia msichana anyongwa mchana kwa upe, anakwambia 9 waingia mbaroni, ukurasa wa tatu unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Anakwambia kura kubaini walimu wapapasaji, mpenzi mtazamaji. Alafu hapa nakwambia viwanda pamoja na kilimo SGR kutawala bajeti. Alafu pichani hapa inaonekana kivuko hichi hapa mpenzi mtazamaji cha MV Mwanza ambacho kimezinduliwa siku ya jana, ambacho kitakuwa kinafanya nafasi zake kutoka Busisi, mpenzi mtazamaji, katika jiji letu la Mwanza. Ile hapa mpenzi mtazamaji, nakwambia Messi alia kukosa penati, ukurasa wa 32 unaweza kuikuta hiyo hapa habari katika gazeti la Habari Leo ukurasa wa nyuma. Mpenzi mtazamaji, nakwambia Messi alia kukosa penati, Mtanzania atupia bao Urusi, ukurasa wa 31 unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Nakwambia Mwakyembe afungua kikapu kanda ya tano. Pia nakwambia Simba ya tinga nusu fainali Uhai Cup. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapo la Habari Leo ndo linakupasha hivyo. Moja kwa moja kukamatia gazeti jingine hili hapa la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari wanakuambia mambo 10 yaliyosisimua umma bajeti kuu. Mpenzi mtazamaji, anakuambia katika hayo mambo 10, anakuambia msamaha wa kodi kwenye riba na adhabu. Pia anakuambia mkopo wa wanawake na vijana bila riba. Anakuambia msamaha wa kodi ya ardhi taasisi za serikali. Anakuambia kufuta na kupunguza ada pamoja na tozo kwenye chumvi. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Alafu anakuambia Kardinali Pengo kutoswa rasmi. Ukurasa wa tatu unaweza kuikuta hii hapo habari. Pia anakuambia Mbowe amkanga Zitto, anakuambia amvurugia mkakati wake ya kuchambua bajeti ya serikali, ushirikiano wao wa mashaka wavurugika. Mpenzi mtazamaji, anakuambia wakataa mwaliko wa ACT Wazalendo. Pia anakuambia wachambua kitoto nondo za bajeti ya JPM. Habari hiyo hapo unaweza kuikuta katika ukurasa wa tatu mpenzi mtazamaji. Ukiligeuza kwa nyuma gazeti la Jamvi la Habari wanakuambia Singida yazidi kujiimarisha, beki Yanga kutua Misri. Afu anakuambia hapa Tarimba wananyanga tulieni, kamati yaahidi kufanya usajili mkubwa. Mpenzi mtazamaji, ni kamati gazeti jingine ili hapa la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo anakuambia polisi wadhibiti uhalifu sikukuu. Anakuambia watoto 28 wazaliwa mkesha wa Idi Pemba. Alafu anakuambia hapa waziri kuwatupa wazee kuwatupa wazee ni kuondoa baraka, kukaribisha laana. Mpenzi mtazamaji, alafu nakwambia barabara ya Mwambe Kangani kutengenezwa. Ukurasa wa tatu unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Gazeti hili hapa la Zanzibar Leo kwa nyuma nakwambia waziri Pemba aongoza mapokezi UMISETA. Mpenzi mtazamaji, afu nakwambia penati ya mtia unyonge Messi. Gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji la Tanzania Daima jingine wana sauti ya watu wenyewe wanakwambia CCM ya mkataa Lembeli na machozi yake, Polepole aeleza sababu. Pia nakwambia milioni 10 ya vijana JKT kuagwa kesho kutwa. Vijana wa JKT au kuagwa kesho ni miili 10 mpenzi mtazamaji, kumradhi, ni miili ya wale askari wa JKT waliopata ajali wanakuambia kesho wanaagwa. Pia anakuambia wanafunzi 195 wapata mimba Simiyu. Pia anakuambia Mo Salah bado aisee ashindwa kuvaa bipsi mpenzi mtazamaji. Afu kwa chini hapa anakuambia basi la mbunge Msukuma la ua watano, ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Pia anakuambia Zitto afichua siri ubovu wa bajeti. Afu nakwambia TCRA ya vionya vyombo vya habari. Pia nakwambia machafuko ya ua 10 Nigeria. Ukurasa wa nyuma unaweza kukutana na gazeti hili hapa la Tanzania Daima, nakwambia FIDQ atunikiwa tuzo ya heshima. Afu nakwambia hapa Yanga waanza mambo sasa. Pia nakwambia Watanzania 10 washuhudia kombe la dunia la FIFA Urusi mbashara. Pia nakwambia Singida United haitani ya mbeba mpepo wa Tanzania Prisoner. Mpenzi mtazamaji, pia kwa Simba United, Simba pamoja na Stand United za tinga nusu fainali Uhai Cup, ukurasa wa 23 unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Moja kwa moja nisogee katika gazeti hili hapa la Mwananchi, mpenzi mtazamaji, nakwambia Zitto aichambua bajeti ya serikali. Pia nakwambia serikali yatoa tamko Mtanzania anayechezea Denmark kombe la dunia. Pia nakwambia safari ngumu katika vita dhidi ya maradhi yasiyoambukiza. Alafu nakwambia hoja 20 zilizojadiliwa na kamati ya uongozi wa bunge kuanikwa. Pia nakwambia serikali yatakiwa kufanyia kazi maoni ya viongozi wa dini. Alafu nakwambia jinsi mwanamke atakavyonufaika taulo za kike kuondolewa vati. Alafu nakwambia ajali yaua watu watano mkoani Geita. Gazeti hili hapa la Mwananchi katika kurasa zake za juma nakwambia serikali sasa yatoa tamko Mtanzania Udenmark, akwambia Afrika njia panda kombe la dunia. Mpenzi mtazamaji, nikamate moja kwa moja gazeti hili hapa la Nipashe, wanakuambia TCRA yatoa msimamo wanaoposti Facebook. Pia nakwambia shinikizo marekebisho michango mifuko ya jamii. Pia nakwambia hapo mbinu 4 kuepuka bajeti hewa 2019, kisa basi Toyota kuvaana kweupe. Mpenzi mtazamaji, gazeti la Nipashe linakupasha hivyo katika kurasa zake za nyuma za michezo na burudani. Wanakuambia England waficha wa kuivaa Tunisia, wanakuambia Kane aonya akivaa kitambaa leo Ubelgiji pamoja na Panama kazi ipo. Yanga sasa kufanya yo kimya kimya. Moja kwa moja nikamate gazeti hili hapa la Mtanzania, mpenzi mtazamaji, wanakuambia watu 9 mbaroni tuhuma za kunyonga msichana. Wanakuambia Zitto pamoja na bajeti inatia shaka. Anakuambia shauri mfumo makini sekta ya kilimo, awataka vati iondolewe sekta ya utalii. Pia anakuambia polisi form waja na mapendekezo 6, ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Alafu anakuambia hapa basi la King Msukuma laua watu 6 ni baada ya kugongana uso kwa uso na gari dogo. Mpenzi mtazamaji, gazeti la Mtanzania ukigeuza katika kurasa zake na nyuma nakwambia Jay-Z Beyonce waliza mashabiki Uingereza, ukurasa wa 21 unaweza kuikuta hii hapa habari. Unakwambia Kagere azitosa Simba pamoja na Yanga, ratiba ya kombe la dunia leo ni hii hapo, ingia katika kurasa wa 4 katika gazeti lako ili hapo, mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja nikamate gazeti jingine la Uhuru. Gazeti la Uhuru nakwambia bajeti za wabana mafisadi kila kona Afrika Mashariki, nchi zote kuanzisha akaunti moja ya malipo, lengo ni kudhibiti wizi wa mapato ya serikali. Anakwambia wanawake Urusi watakiwa kutofanya mapenzi na raia wa kigeni. Pia anakwambia stempu za kielektroniki kudhibiti pombe feki. Pia nakwambia shilingi bilioni 29 kuwawezesha wanafunzi 21,320 kidato cha 5, ukurasa wa 6 inapatikana hii hapo habari. Gazeti hili hapa la Uhuru wanakwambia Tarimba aeleza katika kurasa zake za nyuma za michezo, wanakwambia Tarimba aeleza anavyopiga kazi. Pia nakwambia Costa Rica chali kombe la dunia. Hapo hapa nakwambia Zamalek kubomoa ukuta wa Yanga. Mpenzi mtazamaji, nikamate gazeti jingine ili hapa la Udaku, ni gazeti la Ijumaa weekend, wanakuambia utata kifo tajiri Dar es Salaam alijiua kwa risasi, mamilioni anakuambia mamilioni aliyogawa siku ya Idi, mashewa ponda sadaka ya Diamond. Wanakuambia washauri alichotakiwa kufanya sehemu kuu Dar es Salaam afungu yaani wanasema alichotakiwa kukifanya sehemu kuu Dar es Salaam afunguka. Ukiligeuza kwa nyuma gazeti hili hapo la Ijumaa weekend wanakuambia ripoti kamili, saluni za masaji kugeuzwa madanguro. Pia anakuambia aliyekufa kufukufuka azua gumzo. Alafu anakuambia hapa mume mbaroni kifo cha mkewe. Anakuambia polisi watinga msibani waondoka na jeneza. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja nikamate gazeti la michezo hili hapa ni Bingwa. Gazeti la Bingwa kama unavyoona hapo mpenzi mtazamaji, wanakuambia kombe la dunia 2018 mashine ya goli kutua Yanga kwa milioni 200, Sala fiti kuikabili Urusi. Alafu anakuambia Pro Gym ampa Mwambusi mikoba ya Kagame Cup. Pia anakuambia Simba wataja jeshi la Kagame waanza tizi kabambe kuionyesha kazi Gor Mahia. Mpenzi mtazamaji, ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo hapa habari.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Hapo anakuambia ugenini Yanga mnafungwa tu kwa Hapa la Bingwa nakwambia Madrid yamvaa Alisson Kibabe, unakwambia Ureno tutawaangamiza Morocco bila anakwambia wamekaa. Huyo ni Mexico yaipapasa Ujerumani, faulo yaibeba Serbia. Mpenzi mtazamaji, alafu anakwambia penati ya Messi yatua kwa Crespo. Alafu anakwambia Mo Salah fiti kuikabili Urusi. Moja kwa moja nikamate gazeti jingine la michezo, ili hapa ni Mwana Sport, wanakuambia Ujerumani pamoja na Brazil hali tete huko. Wawa Mkenya pasua Yanga Chirwa katibua kila kitu aisee. Alafu anakuambia Conte akibaki mastaa hawa wanaondoka. Ommy Dimpoz soma mahojiano maalum kujua jinsi alivyonusurika kifo Afrika Kusini, ukurasa wa 9 unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Alafu anakuambia ni nzima amzidi ujanja Tambwe. Alafu hapa anakuambia hali ni tete Manchester, anakuambia yapanga bei ya kukomoa kwa Material. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Mwana Spoti ambalo linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku leo nzuri kabisa hii hapa ya Jumatatu tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, endelea kutufuatilia sisi katika kurasa zetu mbalimbali, ukianza na Facebook tunapatikana kwa jina la Mkatavi Katavi, kwenye Instagram hapa pia tunapatikana kwa jina la Mkatavi TV. Alafu kuna neno zuri hapa limeandikwa subscribe. Mpenzi mtazamaji, kama limekuja kwa Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza ili hapo neno na unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako nzuri ya Mkatavi TV, na unakuwa unapokea magazeti ambayo yanakuwa yanajiri hapa kila siku katika channel yako nzuri kabisa hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakia Jumatatu hii hapa njema na asante kwa kuitazama Mkatavi TV.